Ndiyo taswira ya jengo la Tuko Pamoja Towers katika mtaa wa Pangani hapa jijini Nairobi, ambapo afisi za chama cha Jubilee kinachosubiri kuzinduliwa siku ya Ijumaa zitakuwepo. Maandalizi ya kinoga kadri muda unavyozidi kuyoyoma, wajumbe wa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee wakijiandaa kufunga safari ya kuingia jiji kuu kuanzia siku ya Jumatano ili washiriki katika kongamano la wajumbe na kuidhinisha uamuzi wa kuvunjwa kwa vyama hivyo 13 na kuwa chama kimoja ambacho Rais Uhuru Kenyatta ametambua kama dau lake la kusaka muhula wa pili katika kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka ujao.
Tulikuwa tumepanga tukuwe na delegate 8,000, lakini sasa hiyo idadi naona kwa sababu vyama vimelalamika kidogo itakuwa kama 10,000.
Mabango yakibandikwa katika maeneo mbalimbali kama kitambulisho cha atakayojiri siku za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi wiki hii. Ni hafla itakayowaleta pamoja zaidi ya wajumbe 10,000 huku vyama vya TNA, URP na Alliance Party almaarufu The Bus vikipata idadi kubwa ya wajumbe. Vyama vingine vimetengewa nafasi za wajumbe 500 kila moja. Kwa jumla, hafla hiyo ya siku tatu ikikisiwa kugharimu kitita kikubwa cha pesa zitakazotumika kuwasafirisha wajumbe, kuwatafutia makazi ya muda na vilevile gharama ya kupeperusha matangazo katika vyombo vya habari.
Tunawauliza marafiki wa chama watusaidie kuleta our delegate kwa sababu kutakuwa delegate wengi.
Hata hivyo, linalowatia wengi kiwewe ni orodha ya maafisa wakuu wa chama, viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee wakimezea mate nyadhifa kuu katika chama kipya. Hata hivyo, kamati andalizi imempendekezea Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto utaratibu utakaofuata kujaza nafasi hizo.
Ile formula tumempatia ni kwamba aangalie vyama vya kisiasa, naone ni kura ngapi kila chama kilipata kwa uchaguzi uliopita. Kile chama ambacho kilikuwa na kura nyingi zaidi kiwe na maofisa wengi zaidi, lakini hata kama kile chama ambao haikikuwa na maofisa wote na kura zozote nyingi, hata hiyo chama kikumbukwe kipatiwe maofisa kiasi, kwa sababu ni ndugu ama dada wetu katika Jubilee.
Masuala mengine yatakayozingatiwa ni usawa wa kijinsia na kimaeneo, huku nafasi pia zikitengewa vijana na watu walio na ulemavu. Kilele cha zoezi hili kikiwa ni hotuba ya Rais Kenyatta siku ya Jumamosi katika ukumbi wa michezo wa Kasarani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.